Mwili wa mwanasiasa mkongwe Augustino Mrema tayari umeshapumzishwa kwenye makazi yake ya milele jijini Moshi siku ya jana, nazungumzia Alhamisi ya tarehe 25 ya mwezi huu hapa wa 8, na kama tunavyofahamu kifo chake ama taarifa za kifo tulizipokea mapema kabisa Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 8 jijini Dar es Salaam, Salasala, sehemu alikuwa akiishi, ndio sehemu ambayo kulikuwa na msiba, lakini siku ya Jumatano wakaweza kufanya sala ya mwisho kuaga na baadaye kusafiri kuelekea Moshi, ambapo siku ya jana ndo ameweza kuzikwa. Sasa kama unavyofahamu, maneno ni mengi sana yamekuwa yakizungumzwa juu ya mke huyu ambaye amemwacha, mke ambaye ameachwa na mume wake, ikiwa ni kipindi kifupi sana cha ndoa yao. Na unakumbuka kabisa hata kipindi kile Mrema alivyotangaza kuoa, jamani, mapingamizi yalikuwa ni mengi sana. Na light kama Mrema angekuwa anawasikiliza watu, basi bila shaka asingeweza kufunga ndoa na mwanamke yule ambaye alikuwa anaonekana ni mdogo kiumri, lakini pia hata umri wa mzee yule hauku, yani wengi sana wakishafika age ile wanaonaga tu ni vyema hata kukaa peke yako usiweze kuoa. Lakini alikuja akatujuza sababu za yeye kutaka kuoa ni kutokana na maradhi yake ambayo amekuwa akimsumbua mara kwa mara, hivyo angepaswa kuwa na mtu ambaye anamwangalia, mtu ambaye anamjali, mtu ambaye atamlinda katika kipindi hiki cha maradhi. Na hata mke wake mkubwa ambaye alifariki Septemba mwaka 2021, azungumzia mwaka jana alipofariki, alimwacha katika hali hiyo ya maradhi. Kwa hiyo ikapita miezi 7 tangu kufariki kwa mke wake wa kwanza, akaona ni vema basi aweze kuoa, na sio kwamba ameoa kwa anasa ama ameoa kwa starehe, ila alioa kwa sababu hiyo. Huku wengi sana wakimrushia maneno yule mwanamke na kusema kwamba eti yeye pale amefuata tu mali, kwa sababu mrembo kama yule kwa umri wa miaka 39 unaendaje kuolewa na mzee wa miaka 77? Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi bila kujua kwamba Bi Doreen naye pia alikuwa na vitega uchumi vyake. Katika habari hii pia nitakujuza kiufupi juu ya Doris, vitu ambavyo anavimiliki ili ujue kwamba hapo kweli ya kufata pesa kama ambavyo wengine wamekuwa wakidhania. Sasa kuna vurungate lingine limetokea siku ya jana wakati wa mazishi, pale ambapo mwanamke huyo alipoonekana akilia sana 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 pale jeneza lilipokuwa linapelekwa eneo la makaburini kwa ajili sasa ya kuzikwa, unaona, ama kwa ajili ya kumaliza kabisa safari yake. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilimuumiza sana mwanamke huyu, akisikika huku akisikika akilia kwa uchungu na kuongea kwa uchungu kwamba ulisema hutoniacha, ulisema hautolala, ulisema hautofunga macho, fungua macho babangu, mume wangu. Alizungumza kwa uchungu, wewe mwenyewe unaelewa yale maneno yanayotoka mdomoni pale mtu wako wa karibu anapokuwa amekuacha na usimuone. Can you imagine nyumba ambayo ulikuwa ukiishi naye sasa hivi unabaki peke yako? Unafahamu, na sio kwamba eti mwanadada huyu alizaa naye mtoto kwamba huyo ndo angekuwa faraja akimuona anaiona sura ya mzee Mrema pale, ama akimuona ni kama yuko na mtu ambaye amemwachia kopi yake, hayupo kabisa. Kwa amebaki yeye kama yeye. Mapingamizi mengi sana yalikuwepo kwamba huyu mke hatakiwi kupata kitu, lakini mwenyewe aliweka sawa hata kabla ya kifo chake na kusema kwamba mwanamke huyu asipompatia kitu basi itakuwa ni dhambi. Yes, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani ya miezi hiyo michache walivichuma pamoja. Lakini licha hivyo amekuwa ni mwanamke ambaye anamwangalia, na sio kwamba alimtoa tu kwa kumtoa akamweka ndani, bali ni halali kabisa wa ndoa. Kwa hiyo aliomba kabisa watoto wake wasizuiwe kwenye swala la mahali. Ashukuriwe Mungu alilifungukia hilo mapema kabisa hata kabla ya kufariki. Lakini kitendo cha huyu mwanamke kulia kwa uchungu na zile scenario ambazo zilikuweko tangu awali kwamba huyu mwanamke amefuata pesa na sasa hivi huyu ambaye alimfuata ameshafariki, kwa kinachofuata hapo sio kilio bali ni kicheko. Wengine wanasema ni namna fulani hivi analia kwa uongo. Maneno ni mengi sana. Mimi nilikuwa najua watanyamaza, kwa sababu kuna watu wengine siku ile waliwaka wakasema hapana jamani, msiba usikie tu kwa mwenzio usikukute. Licha ya kwamba ameolewa katika umri huu ama aliolewa katika familia hiyo, lakini kuna namna fulani hamwezi kujua maisha yao waliokuwa wanayaishi before mpaka kufikia hapo. Huenda kuna vingi ambavyo wamevichuma, lakini usimdhihaki mwanamke mwenzio kiasi hiko. Mimi nikajua atanyamaza, lakini jana pia waliuwasha moto tena moto wa kisawasawa wakisema kwamba hakuna chochote hapo tu anaifurahia safari ya mwisho ya mume wake.
Hivi kweli hata kama ndo uwe na chuki na mtu kweli, unajua kuna namna fulani vya kuumia. Yes, yani kuna namna fulani vya kuumia kwa vyovyote vile. Kwa vyovyote vile kuna namna fulani tu mtu utahisi kuumia, hata kama kuna namna fulani hamkuwa vizuri ama nini, pale unapoona kabisa huyu mtu sitomuona katika ni sawa tukuwa sawa, lakini hivi kweli kwa hiyo watu wengi sana wameendelea kusema sasa ndo alia akiwa amevaa miwani. Unajua kuna wengine miwani kuvua hawawezagi, afu yule mwanamke miwani yake ni ya macho. Mara nyingi sana sana mimi sijawahi kumuona akiwa hajavaa miwani Doris. Yes, sijawahi kumuona mimi Doreen, sijawahi kumuona akiwa amevua miwani. Kwa watu tuelewe hilo. Lakini kuvaa miwani katika msiba ni sehemu ya kawaida. Watu wengi mbona wanavaa zile tinted ili mtu usionekane ukiwa unalia. Yes. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ndo alia akiwa amevaa miwani. Wengine wakazidi kutiririka huko kwa sababu hiyo video imetrendi sana huko mtandaoni, unaonyesha namna ambavyo mwanamke huyu analia kwa uchungu, lakini wengine uchungu wake wameugeuza na kwa kumdhihaki. Huyu anasema yani tuache utani, kaumia. Yes, yani kaumia. Huyu hapa anasema kwamba da, inauma sana yakikukuta, anayemjaji anayejaji ni Mungu tu na anajua undani wake huyu mama. Huyu anasema nilipata huzuni ila ninavyosoma comments. Yani hivyo. Mwingine alicomment akasema mimi nimemwonea huruma sana, Mungu amfariji jamani. Huyu anasema huyu mama kelele zote hizo lakini chozi hamna. Huyu anasema hilo game limechezwa hapo. Mchaga huyo mama, cry for something coming not for nothing gone. Huyu anasema kwa tulofiwa na wapendwa ndo tutaelewa, wengine ni lawama na hiyo ndo binadamu. Pole Doreen. Huyu anasema hatujui alianza wapi na huyu baba, sisi tumewafahamu tu akifunga ndoa, tusiongee sana, muda mwingine Mungu atatuhukumu kwa vinywa vyetu kwa kweli. Huyu anasema tuache kwanza tumalize kuhesabiwa, mwenye kuumia hata sauti haitoki. Jamani jamani. Huyu anasema sijui nacheka nini mimi au naumwa cha. Mwingine alicomment akasema mume ni mume tu. Huyu anasema kulia kote hamna chozi na hiko kipepeo kichwani hakianguki. Nyie mnajua kufiwa. Amuulize Lulu Diva. Huyu hadi kashona sare na miwani juu, kachana na nywele, kapaka na makeup kwa ajili ya kamera. Hizo ni kelele tu. Can you imagine hii dhiaka? Wanasema Mungu amtie nguvu huyu dada, alikuwa ndio amepumzika na maneno ya walimwengu, mara pe mpa mzee kaondoka, ni uchungu mkubwa. Huyu anasema mbona miwani haidondoki, kufiwa mchezo, hata utalia hivyo na miwani usitutanie. Kwa hiyo wengi sana wanasema kwani huyu dada Doreen hajawahi kuolewa, mume wake wa kwanza yuko wapi na watoto wake wako wapi, wamchukue mama yao. Kwa hiyo huyu anasema kwamba kwani alishawahi kuolewa ama hajawahi kuolewa. Wanasema kwa kweli kufiwa kusikie tu. Mwingine wanasema mama analia kinafiki ila ili ndugu wa marehemu wasigundue. Lakini kitu ambacho natamani kukujuza wewe ambaye pengine una fikra za watu wengine wanaofikiria kwamba huyu mama alifata pesa. Doreen, unajua kule Moshi, huyu mke aliyeachwa na Mrema, kule Moshi kuna namna fulani vya na ile garden yake, ana garden kubwa sana ambayo ukienda hata kusurvey unaweza usimalize. Ana garden kubwa ambayo ameipa jina la Doreen Garden. Anauza maua bana, ni garden ambayo iko kule Moshi. Na alianza kuwa na hiyo garden tangu mwaka 2005. Aliweza kuinvest, yes, akaanza kidogo kidogo mpaka kufikia sasa nakwambia ni sehemu ambayo imegharimu ama amewekeza karibia milioni 100. Sasa milioni 100 ni mwenzako huyo. Nakwambia amewekeza karibia milioni 100 kwa approximation tu. Yaani tuseme kwa approximate tu ama kwa kukadiria inaweza ikawa hiyo, lakini safari haikuwa ndogo. Afadhali kwa ambacho alikuwa amekianzisha angekianzisha ama kingekuwepo au ama angekianza pale alipoanza tu kuwa na mahusiano na huyo Agustino Mrema, lakini alikuwa mwenyewe na hiyo sehemu inamuingizia. Hata yeye pia tulimuona alipoingia na alipoanza kuwa na Mrema hatukumuona. Unajua mtu ambaye hana kitu unamuona tu, lakini bidada watu alikuwa nywele zake nzuri, anavaa miwani, ni very smart.
Unaelewa eh? Anakuambia ana kiwanda cha vyungu vya simenti na udongo tangu mwaka 2005. Ni garden kubwa, anauza maua, ana design garden, anauza miti, anauza miche, anauza vitu vingi sana, na huenda hiyo ni biashara moja tu tunayoifahamu, pengine ziko nyingi. Na hata ukimwangalia vaa yake, sio mtu ambaye ni maskini ama ni mtu ambaye alienda pale kwa ajili ya kufata kitu. Kwa wale ambao hamfahamu mwanamke huyo, beta ukamfahamu mtu vizuri na kuanza kujaji. Kikubwa ni kuomba tu faraja ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi mara nyingi tunaweza tukamfariji mtu lakini faraja yetu ikaonekana ni nothing, ila Mungu ndo huwa anatoa faraja, na hakuna kipindi kigumu kama hiki, hata kama mkidhiaki, hata kama ni kweli kuna namna fulani ilikuwa inafanyika mambo fulani, lakini sisi hatupaswi kujaji. Yes, hatupaswi kutoa hukumu. Kikubwa ni kumwombea mpendwa wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpokea huko, lakini pia hata kumwombea huyu mwanamke, mke aliyeachwa pamoja na watoto na familia nzima, kwa sababu kwa kweli kifo hakizoeleki. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.